Mawakili wa vijana waliotekwa nyara wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugine Wamalwa wanataka inspekta mkuu wa polisi ashtakiwe na makosa ya kukaidi matakwa ya korti kuhusiana na utekaji nyara wa vijana wanaokosoa serikali. Kesi hiyo inafuatiliwa kotini na mwanahabari mwenza David Muthoka, na sasa tuungane naye atujuze kinachojiri. Muthoka, uwanjani wako.
Na bila shaka leo ni siku ambapo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alikuwa ameagizwa na Mahakama Kuu kuweza kuwatoa na kuwaleta Wakenya sita ambao katika siku 7 kuelekea 10 zilizopita walitekwa nyara na kufikia sasa hawajulikani walipo. Lakini licha ya baadhi ya wazazi wa vijana ambao walitekwa nyara na haswa babake Billy Mwangi kufika pamoja na mawakili mbalimbali pia kuwasili kuona iwapo hilo litafanyika, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja hajafika na amewakilishwa na mawakili ambao walikuwa hapa, na bila shaka kama ulivyosema ni hatua ambayo bila shaka haijapendeza wale mawakili wa vijana ambao kufikia sasa wametekwa nyara na hawajulikani walipo, na tumeona wakitaka Douglas Kanja pamoja na maafisa wengine kushtakiwa kwa kukaidi maagizo ya mahakama, lakini mahakama imempa Kanja fursa nyingine ya kuweza kufika mbele ya mahakama na kuweza kuwatoa vijana hao, na tumeona kwamba kesi hiyo ikiweza kusongeshwa mbele hadi siku au kipenda tarehe 8 mwezi ujao mwaka ujao, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano wiki ijayo kufanya hivyo. Na ninaungana na baadhi ya mawakili wakuu waliokuwa katika kesi hiyo wakifuatilia mchakato mzima. Huyu hapa pia ni kiongozi wa chama cha DAP Kenya, Eugine Wamalwa. Asante sana kwa kukubali kuzungumza nasi.
Asante sana.
Labda umeona Kanja akiweza kutofika na pia tumeona mahakama ikimpa fursa nyingine. Labda maoni yako ni yepi kuhusiana na jinsi siku imekwenda na pia kule kukosa kupatikana kwa vijana ambao wamepotea kufikia sasa?
Ni jambo la kusikitisha sana, na siku ya leo katika mahakama tumekuja kama mawakili, ikiwa na mawakili wenzangu Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Ndegwa na wengine, na vile vile mawakili wa Law Society of Kenya. Na ilikuwa siku hii Inspector Generali wa Kenya aweze kuwatoa watoto sita wa taifa hili, na kati ya wale kuna kijana anaitwa Billy Mwangi kutoka Embu. Mzazi wake amesafiri asubuhi kuja hadi hapa kotini aone mtoto wake, na imepatikana mtoto hayuko, na Inspector General vile vile hajatii amri ya mahakama kuja hapa. Na hii si mara ya kwanza Inspector General kukosa kutii amri ya mahakama. Nakumbuka ile kesi ya Masengeli juzi, vijana waliopotea kule Kitengela, lakini ilikuwa hadi mahakama ikatoa amri awekwe ndani, ndio wale vijana watatu walioshikwa kule Kitengela wakaonekana. So leo kama mawakili wa familia hizi tumeuliza mahakama, lazima Inspector General aje mwenyewe, na kabla hajakuja hapa ahakikishe wale vijana sita wote wako hapa. Amepewa muda hadi tarehe 8 kufanya hivyo, na tunataka tuseme ya kwamba sio tu Inspector General ambaye Wakenya walitaka waone akishughulikia swala hili. Swala hili laenda hadi kwa rais mwenyewe. Amekuwa kule Homa Bay kwa michezo ya Gavana Wanga, na akaahidi Wakenya ya kwanza kwamba atasitisha mambo ya utekaji nyara. Pili, akasema atahakikisha ya kwamba hao vijana waliotekwa nyara wote wataachiliwa. Leo ni siku ya 4 tangu rais atoe ahadi kwa. Tunajua amekuwa mtu ambaye anatoa ahadi za uongo, lakini swala hili it's a matter of life and death. Hatutarajia kwamba rais anaweza ambia taifa zima vijana wataachiliwa na hadi sasa hawajaachiliwa. Hatuamini kwamba Inspector General anaweza ambiwa alete vijana hawa na hata haji. Hatujaelezwa ni kwa nini hajakuja, labda ako kule kwenye ofisi anakunywa kombe cha chai ama anakula lunch, na wazazi wanaumia. Siku ya leo tumeona uchungu wa mzazi. Kati ya wale wazazi wamekuja, Billy, mzazi wa Billy Mwangi, wanasema uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, na kweli leo tumeona uchungu wa baba wa Billy Mwangi, na tunaomba ya kwamba Wakenya walio na habari yoyote kuhusu hawa vijana popote walipo waweze kutusaidia habari hii, na tuendelee kuweka pressure kwa serikali hii iache kukiuka katiba na haki za kikatiba za Wakenya.
Asante.
Bila shaka huyo ni Eugine Wamalwa, kiongozi wa chama cha DAPK na bila shaka pia wakili wa zile familia za kina Billy Mwangi pamoja na Bernard Kavuli, Kibet Bull na wote ambao kufikia sasa hawajulikani walipo. Tutazidi pia kuchukua maoni ya viongozi mbalimbali, lakini labda tu kwa dakika moja tu ninaye kiongozi wa chama cha Wiper hapa ambaye ni Kalonzo Musyoka, pia wakili. Asante sana kwa muda wako. Tumeona yule Douglas Kanja, inspekta mkuu wa polisi, akosa kufika. Pia tumeona mkurugenzi wa DC akosa kufika na wamepewa fursa nyingine ya kufanya hivyo, lakini maoni yako ni yepi kuhusiana na hatua hizi zao za kukosa kufika kuwasilisha wale vijana sita ambao kufikia sasa hawajulikani walipo?
Kusema kweli ni jambo la kuhuzunisha sana. Mimi binafsi nilipata fursa ya kuhutubia mahakama na nina tumaini kwamba huyu hakimu Bwana Namwai means business. Vile ameona kwa mfano kwamba hawa maofisa ambao walikuwa wanatarajiwa kufika kujisalimisha mbele yake leo hakufika, yeye mwenyewe akasema ingawaji chama cha wanasheria walikuwa na hoja kusema kwamba ataleta contempt proceedings, kumaanisha kwamba uamuzi wa mahakama ulikuwa unapuuzuliwa na hawa, lakini yeye mwenyewe akasema anaweza kuleta contempt proceedings yeye mwenyewe. Wengine tulikuwa tunapinga kwamba alikuwa hapo awali amesema tarehe 3 ndio mambo haya yasikilizwe kikamilifu, lakini akasema anataka kuwapatia the last opportunity. Kwa hivyo tarehe 8 tutakuwa kwa mahakama, lakini kabla hiyo tumeona vile baba yake kijana Billy Mwangi alikuwa na uchungu kabisa kusema alikuwa akitarajia kwamba akifika kwa mahakama atapata mtoto wake. Bado tunaamini kwamba Bwana Kanja, unajua yeye ni Inspector General, na tunajua pengine kuna jama ya kumuondoa yeye mwenyewe na pengine ajui, angewashika hawa kina Amin hawa, because they are all subject to him, awaambie leteni hawa vijana, my position on the line, sitaenda peke yangu, waleteni hawa, kwa sababu anawajua abductors, anawajua. Kama ambavyo umesema rais mwenyewe alisema tutawacha na kufanya abduction, kusema yeye mwenyewe amekubali kwamba serikali ndiyo inahusika na mambo haya ya kunyakua vijana kiholela kinyume na sheria. Kwa hivyo kando na hawa sita kuna wale wengine 29 tunasema lazima watolewe. Sasa hivi kuna wengine wanasikia wakilia hapa kwa jela hapa kwa hapa, nikisema kama walishikwa jana kwa sababu walikuwa na kina Omtatah wanafanya maandamano halali, alafu anashikwa tu, hata wajui wamfanyie nini Omtatah. Tunasema tunataka nchi yetu sasa. Wakenya naona mahali imefika, our abductors vijana watalazimika wajiunge gari kama ambayo baba yake Billy alisema ilionekana ikizurura kwa siku kadha pale. Vijana wakiona vitu kama hivi wanashika hawa na kupelekwa kwa polisi, lakini shida ni polisi gani ambao watawapelekea? Alright? Kwa hivyo sasa hivi kama vile mimi ambavyo nilitamka kwa mahakama, ni siku za huzuni sana kwa nchi yetu hii. Wakati wa Kenya wangekuwa wanavuka mwaka kwa raha na furaha na kuomba kwamba nchi iwe afadhali, sasa tunavuka mwaka tukiwa na machungu kama haya. Kwa hivyo nadhani kwamba by next week tunasema kwamba sheria inasema lazima kama mtu amenyakuliwa apelekwe kabla ya mahakama kulingana na sheria ambayo inaitwa habeas corpus, na hiyo huwezi kujadili juu yake kwamba wanataka isongezwe wiki moja, wiki mbili. Ni lazima vijana wapatikane, na ndio sisi tumeamua kuja kwa mahakama leo kuonyesha Wakenya we also mean business. Hatutaki inji tuvuke inji tukiwa kwamba tuko na majangili ambao wanaongoza nchi.
Asante. Bila shaka ni kiongozi kinara wa chama cha Wiper, pia wakili Wa zile familia ambazo kwa sasa zina kilio na huzuni, akizungumzia matukio ya leo. Bila shaka tunazidi kufuatilia na kutupia jicho matukio ya leo hapa mahakamani kuhusiana na kule kutekwa nyara kwa vijana sita, na bila shaka yoyote au mengine mapya atakayokuwa yakijiri tutakuwa tukikujuza mtazamaji wetu. Kwako studio, Lois Wangui.
Asante sana.